Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni muda mzuri ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo leo utakwenda kujifunza chagua mbegu itakayokuzalia matunda. Chagua mbegu itakayokuzalia matunda. Na somo hili ukilisikiliza vizuri litakuwa ni baraka kwako, lakini pia litakuwa ni kwa ajili ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimwili na kiroho pia, ambapo litakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Oh, shalom shalom. Ngoja basi ni mshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa nafasi nyingine, maana wiki nzima karibu nilikuwa niko nje. Basi nakwenda kumbariki Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakubariki na ninakutukuza asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Umeweza kutukirimia afya njema na hata leo umetupa kibali na neema machoni pako na mbele za watu wako. Baba, katujalie uweza wa kutenda katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, mjalie hata mtangazaji katika kuendesha kipindi pamoja na msikilizaji wangu popote pale alipo. Nami najiweka wakfu nikihitaji uwezesho wa nguvu za Roho wako Mtakatifu katika kuyanena maneno yako ya uzima, na msikilizaji wangu akapate ufahamu katika yale asiyoyajua na jinsi gani anaweza kuchagua mbegu inayoweza kumzalia matunda. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na somo la leo ni somo zuri sana ambalo linaweza likakusaidia. Maana tunaishi duniani na duniani ni kama bahari. Duniani ni uwanja wa vita, duniani kuna mchanganyiko wa mambo mengi. Duniani kuna mambo mengi tunayoyasikia, duniani kuna mambo mengi tunayoyaona. Duniani ni heka heka, sio kitu rahisi. Watu wanaweza wakafikiri labda maisha ni kitu rahisi, lakini maisha ni vita, ni mapambano, ni heka heka, ni mshike mshike. Na mtu anapoamka asubuhi ni mbio mbio. Ukikaa miji ya wenzetu iliyoendelea hakuna hata salamu anasalimiana nyumbani. Mtu anaamka anatimuka kama amefukuzwa kwa sababu ya maisha. Ingawa Biblia imetuambia tusisumbukie maisha, tule nini, tuvae nini, lakini inatubidi tuweze kufanya kazi, tuweze kuwa na mambo mbalimbali ya kufanya kwa ajili ya maendeleo yetu na hata kwa ajili ya kuweka vizazi vyetu viweze kukuta kile ambacho tulikuwa tumevuna kutoka kwa Mungu. Na basi tutaanza na kitabu cha Mathayo pole pole, baadaye nitaweza kueleza jinsi gani tunaweza tukachagua mbegu ya kutuzalia matunda na aina za mbegu ambazo ni sumu na ambazo unaweza ukaziepuka, usizipande kwenye shamba lako, au aina za watu ambao ni sumu kwenye maisha yako ambao hutakiwi kufanya nao urafiki katu au kamwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukanisikiliza, itakusaidia sana na itakujenga kiroho na kimwili pia. Mara nyingi vilio tulivyo navyo, magomvi, mashtaka, kesi zimejaa mahakamani, migogoro, inategemea ni mbegu gani wewe ulioichagua, au kufeli maisha, kufeli biashara, inategemea ni mbegu gani ulioichagua. Kwa hiyo kama ukichagua mbegu mbovu haitaota, na ikiota haitaweza kuzaa matunda yanayopaswa kuzaliwa, na maana mbegu imekufa au mbegu ina makovu makovu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua mbegu njema inayoweza kukuzalia matunda. Tusome Mathayo sura 13 mstari wa kwanza, karibu kitabu chote, sura yote hii tutaisoma pole pole, tutaenda tunachambua kidogo kidogo.
Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza, neno linasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani Akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni. Akaketi na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mstari wa 5. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Mstari wa 7. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie.
Haleluya. Mwenye masikio na asikie. Sasa nitaanza tuanze kuona mbegu mbaya. Lakini mwisho kuna mbegu njema ambayo inamzalia mpanzi matunda au inamzalia mbegu njema tena ambazo ni matunda ya mbegu hiyo njema iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Aina za watu ambao ni sumu na wanatakiwa kuepukwa kwenye maisha yako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye kusanyiko. Kuna watu ambao wasiofaa kwenye maisha yako, na watu wasiofaa wako kila mahali. Makanisani wapo, kwenye makazi wapo, kwenye kazini wapo, kwenye kila sehemu watu wasiofaa wapo. Na kwa hakika watu hawa wanaweza wakawa ni kikwazo au wakakukwaza na wakaweza kukurudisha nyuma kimaendeleo na wakakurudisha nyuma katika malengo yako, mipango yako. Na ukiwa kama mwanafunzi wa Bwana Yesu, nini ambacho unatakiwa ukifanye? Au ukiwa mfanyakazi wa serikali, taasisi, uwe mjasiriamali, mfanyabiashara au mtu wa aina nyingine, unatakiwa ufanye bidii katika malengo yako bila kuruhusu aina za watu wasiofaa kuweza kuvuruga. Maanake tukiangalia Bwana Yesu anazungumzia mpanzi alitoka kwenda kupanda, na alipokwenda kupanda, alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakazila. Unaona aina ya watu. Maanake hapa Yesu alikuwa anafundisha aina ya watu, hafundishi juu ya zile mbegu, anafundisha juu ya aina ya watu ambao wanafanana na mbegu ambazo zimedondoka karibu na njia. Na hata mafundisho yake yalikuwa yanalenga mifano katika maumbile, mazingira na hata vitu ambavyo vinaonekana, na anazungumza juu ya watu, mbegu zilizoanguka karibu na njia. Na nitaanza na watu ambao ni wa aina ya karibu ya njia. Inawezekana uwafahamu au wafahamu watu hao au unawafahamu watu hao ambao ni sumu, ambao unatakiwa uepuke. Yawezekana wanafanya kazi pamoja na wewe, wanafanya biashara pamoja na wewe, pengine ni marafiki zako au unaishi nao. Kadiri unavyowaepuka katika maisha yako au katika kazi zako, basi mambo yanazidi kuwa mazuri, au ndivyo mambo yatakavyozidi kuwa mazuri kadiri unavyojitenga. Mimi nimejifunza kujitenga na mambo mbalimbali au na watu aina fulani ambao wanaweza wakachangia kukuvurugia. Kwa hiyo ni muhimu basi tuweze kwenda pamoja katika somo hili, na naweza nikakushirikisha aina mbalimbali za watu ambao ni sumu unaotakiwa kuepuka katika maisha yako. Tunaona mtu wa kwanza, mbegu zilizoanguka kando ya njia. Hawa ni watu ambao kazi yao ni kuhoji kila kitu. Angalia watu wanaamka asubuhi, wanakaa karibu na barabara au karibu na njia au kwenye magenge ya kahawa. Kwa mfano kama mji wa Kahama ni mji wa Kiswahili sana, Una magenge mengi ya kahawa. Kazi yao ni kuzungumza mambo ambayo hata hayapo. Kazi yao ni kuteta, ni kusengenya, ni kuhoji. Na ndio maana utaangalia miji mingine inajengwa lakini mji wa Kahama haujengwi. Utakuta miji mingine ina maendeleo ya kasi lakini mji wa Kahama hauna maendeleo ya kasi. Tunaweza tukajivunia kwamba kuna maendeleo lakini tunaona kama tuko nyuma sana. Na nimejaribu kutembea maeneo mbalimbali ya wilaya mbalimbali, nimeona barabara zinajengwa, mitaa inajengwa, mitaro inajengwa, lakini mji wetu kama wa Kahama kidogo una matatizo. Na nini kinachosababisha? Kuna watu ambao kazi yao ni kuhoji kila kitu, na wanapohoji kila kitu maana yake ni watu ambao ni kama mbegu zilizodondoka juu ya njia au zili kando ya njia zikaja zikaliwa na ndege. Watu hawa wanaohoji kila kitu utafuta njia ya kuweza kupinga kila kitu ambacho kinafanyika au kukosoa kila kinachofanyika. Na watu wa namna ile ambao ni watu wanaohoji, wanaopinga kila kinachofanyika ni sumu sana kwa maendeleo yako, ni sumu sana kwa maendeleo ya nchi, ni sumu sana kwa maendeleo ya taifa. Unaweza ukatumia muda mrefu au muda mwingi kuweza kuwaelewesha, lakini watasikia kwa sikio moja na sikio la pili hawezi kuweka moyoni na wala hawezi kuzingatia, na sikio la pili haliwezi kuzingatia. Kujaribu kutafuta msaada wa ushauri kutoka kwa watu wa aina hii pengine ni kupoteza muda. Unaweza ukakuta wewe umejikuta umekwazika au umekwazwa au umeharibiwa mambo yako kwa sababu uliwaendea watu wa namna hii wanaohoji kila kitu na kazi yao ni kupinga mambo yako unayofanya. Labda unatafuta chumba cha biashara, hapa hey, alikuwepo fulani akashindwa, hapa hamna, hapa hamna. Yaani nakwambia wezi walikuja wakabomoa. Kwa hiyo yeye ni negative thoughts, na yeye implication yake, yani kazi yake ni kusema negative. Wanasema kinyume cha malengo yako, kinyume cha mipango yako, kinyume cha yale unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo kazi yao ni kuhoji, na akitoka hapa anaenda kumwambia na mtu mwingine, fulani eti amekuja kuniomba ushauri, eti aje aweke duka mahali fulani. Kwa hiyo unakuta mambo yako yanaweza yakavurugwa. Watu wa namna hii huwa na maswali kama vile, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unataka kufanya hivi? Unakuta watu hao watakuhoji au watahoji yale ambayo umewashirikisha au umeomba ushauri kwao. Kwa hivyo unajikuta tayari umekwama, na wanaweza wakakwambia unapoteza muda. Unapoteza muda. Mimi nilikuwa nimekutana na changamoto kubwa wakati ninawashirikisha watu wa aina hii ambao mimi nilidhani kwamba ni wasomi, ni watu wa karibu na mimi, na nilikuwa na marafiki wengi watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana, ninawaambia bwana, mimi nataka kwenda mahali fulani, nataka kwenda kufungua huduma, nataka kufanya. Kwa nini unaenda huko Kahama? Kwanza ni kijijini, watu wenyewe bado hawajapata maendeleo, hawana elimu na hivi, wanakuambia mambo mengi. Na kidogo nilianza kukata tamaa, nikasema nibadilishe mwelekeo, lakini kwa sababu ni Mungu aliniambia nije, basi ni lazimu nije. Lakini leo bado wako vile vile hao hao ambao walikuwa nawaomba ushauri, wananiambia kwa nini unapoteza muda wako kwenda huko vijijini? Wako vile vile, hawana hata kitu, hawana lolote, hata huduma zao zimekufa. Kwa hivyo usimuulize au usimshirikishe mtu wa namna hii kwenye jambo lako. Na si jambo zuri kuwashirikisha watu wanaohoji, wanaopinga kila ambacho unawashirikisha. Na wanaweza wakakwambia jambo la fulani au kitu fulani kiliharibika na wewe unataka kwenda hapo, maana yake unajitumbukiza hapo. Nani kakwambia ufanye?
Maanake watakuhoji, nani amekwambia ufanye? Nani amekwambia hapa kuna wateja? Nani amekwambia hapa kuna hitajika labda bidhaa hizi? Nani kakwambia? Watakuuliza. Na najua mpendwa, hapa ulipo kuna watu wengi ambao wamesha kuhoji hata asubuhi, na wengine walikuhoji jana, na wengine mwaka jana walikuhoji, lakini utakiwi kuambia au kuwashirikisha jambo lako. Na wanaweza akakwambia utapata nini kutokana na hayo unayotaka kuyafanya, na watakwambia huwezi kufanikiwa kwenye hii kitu unachokifanya, labda tafuta jambo jingine, tafuta wazo lingine, au tafuta eneo jingine, hili halikufai. Unaona, linahitajika fedha nyingi mno, wewe mtaji utapata wapi? Mimi nilikutana changamoto, wanasema adui wa mtu ni wale walioko nyumbani mwako. Unaweza ukahojiwa na watoto, ukahojiwa na mke wako, ukahojiwa na ndugu, wakakwambia sasa hiki unachokwenda kufanya unazo fedha? Wanaanza kukuambia habari za fedha, lakini hawajui kwamba Mungu ni zaidi ya fedha. Maana yake Mungu ndiye anayewezesha, Mungu ndiye anayerutubisha mawazo na kuhakikisha kile ambacho unakwenda ukipanda mahali kinakuwa. Kwa hiyo unakuta vita vya ndani, magomvi ya ndani yanaweza yakatokea kwa sababu unataka kutoa rasilimali kuipeleka kwa watu wengine, na wengine wanakuambia kwani sisi tunanufaika nini? Unatoa fedha hizi unaenda kuanzisha mradi mahali fulani, si ungeacha watoto wako ukawapa mitaji wakala, unaona, au wakafanyia biashara. Mtu mmoja jana alikuwa ananishirikisha akaniambia, sasa wewe mtu wa Mungu, watoto wako walete hata kwenye redio wakajifunza, walete kanisani na wao wakaja wakashiriki na wao wakajua unachokifanya. Nikamwambia kanisa sio mali ya familia, redio sio mali ya familia, ni kazi ya Mungu kama kazi zingine, na siwezi kubeba familia nikaingiza kwenye huduma hiyo. Ni kosa la kiufundi. Na redio hii hatukuanzisha kama familia, ni maono ambayo yametoka kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta watu, mtu yuko mbali lakini anakuja kukuingizia jambo. Unaenda nyumbani unalikuta hilo jambo tayari limeanza kuzungumzwa pengine na familia. Kwa hiyo unakuta mambo haya ni mambo ambayo ni yanachakatwa kutoka kwenye mawazo ya watu ambao hawafai, na wanachochea hata migogoro kwenye ndoa, kwenye familia, na wanakuingizia mawazo ili wakuharibie. Na wanaweza akawa wanajifanya ni watu wema, wanakuambia sasa, kwa nini usingemweka mtoto wako akawa ndio meneja, ukamweka mtoto wako akawa ndio mhasibu, unaona, hayo ni mawazo mfilisi na nisingeweza kuyapokea. Na mimi huwa na maamuzi yangu, na si lazima kila maamuzi au kila ushauri unaweza ukaufanyia kazi. Kwa lazima upime. Mheshimiwa Jakaya Kikwete mstaafu wa awamu ya 4 alikuwa anasema ya kuambiwa na akili zako tia za kwako. Kwa hiyo sio kila kitu unachoambiwa ni kizuri, au kila kitu unachoshauriwa na mtu bila wewe kupima outcome au matokeo ya kile ambacho unaenda kukifanya. Kwa hiyo unakuta watu wanahoji, wewe wapendi watoto wako, wapendi hivi, wapendi ndugu zako, kwa nini usiwalete? Na hasa hasa wamama, nataka niwaambie, msipende sana kuingiza mawazo ambayo yanaweza yakaharibu familia au yakaharibu kazi. Kazi na familia ni vitu viwili tofauti. Hii ni taasisi mfano, au wewe hapo ulipo iwe ni biashara, ni taasisi. Ni kweli unaweza ukaingiza mke, ukaingiza watoto kwenye biashara, lakini sisi hatuna ile kacha ya Wahindi. Lakini ni muhimu sana mtoto akasomea kile ambacho unatakiwa yeye anachokipenda. Sio mlazimisha aingie kwenye biashara, sio mlazimisha aingie awe mchungaji. Nimeona wachungaji wengi wamelazimisha watoto wao kuwa wachungaji, lakini hawafanyi vizuri. Kwa hivyo wana wa Mungu, tuepuke mawazo ya kuweza kutukwamisha yanayotokana na watu wanaohoji kila kitu, wanaopinga kila kitu, na wakati mwingine wanakushauri kama wanapenda au wanakupenda, lakini lengo ni kuja kukuvurugia au kukuharibia. Na mbegu za aina ya pili, huyu baada ya kudondosha zile mbegu zikaanguka kando ya njia, tunaona hizi zingine zikaanguka penye miamba, zimeanguka kwenye miamba, zikaota, zikakosa mizizi.
Na zilipokosa mizizi zikaungua na jua. Safari ya mafanikio ni mlima mrefu au ni milima na mabonde. Huwezi kwenda ukaenda tambarare wakati wote, lazima ukutane na obstacles au vikwazo vya aina kwenye maisha. Safari ya mafanikio kuna mahali lazima uteremke. Katika kuteremka maana yake unapata relifu ya ule uzito wa safari, na kuna mahali unaweza ukaenda kwenye eneo ambalo sio slant. Slant ni eneo la mteremko na hii tambarare ni eneo la kawaida ambalo mtu anatembea anaona umbali. Kwa hivyo safari ya mafanikio ni milima na mabonde. Hivyo ni vyema kuwa na watu ambao wanaweza wakakuinua, wanaweza wakakutia moyo, na unapopita katika changamoto basi unakuwa na mtu wa karibu wa kukufariji. Ukikosa mtu wa kukufariji, maana yake ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuchoka, maana safari ya mafanikio ni milima na mabonde. Watu wenye wivu huamini ya kuwa kila kitu kizuri wanatakiwa kitokee kwao. Unaona, mtu anaweza akakuona unafanya, anasema si bora mimi ningefanya. Hata mimi wakati ule nakuja hapa Kahama, wengine walisema maono haya yalikuwa ni ya kwangu kabisa, haya maono yalikuwa ni ya kwangu. Na wengine wakasema alikuja akatushirikisha, kwa hiyo haya maono yalikuwa ni yetu wote. Mungu anampa mtu mmoja mawazo, na yule ambaye amepandwa mbegu ya yale maono akiyasimamia yanazaa. Kwa hivyo usikubali watu wenye wivu wakakushauri au wakawa karibu na wewe. Ni watu ambao watakwambia hili jambo nilitakiwa nifanye mimi, sio wewe. Hawa ni watu wenye wivu, na watu hawa wanaweza wakafurahia ukipata matatizo, ukakwama kwenye yale maono yako au kwenye mipango yako, kwenye biashara yako, watafurahia, watacheka, wasema tulijua hawezi kufika mbali, maana sisi ndio tulikuwa, sisi ndio wenyewe. Kulikuwa na msemo fulani kwenye Chama cha Mapinduzi, nitoe tu mfano, walikuwa wanasema chama ndio sisi na wenye chama ndio ni kina wenyewe. Unaona, akaja Mheshimiwa Magufuli akasema chama hakina mwenyewe, chama ni cha watu wote. Umeona, unakuta kuna watu ambao wanajijengea himaya kwenye shughuli zao, kwenye shughuli mbalimbali au za kijamii, wanajifanya wao ni zaidi ya wengine. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni rahisi sana kufurahia kuanguka kwako, kufurahia kushindwa kwako, kufurahia hata kutokufanikiwa kwako. Kwa hivyo ni vyema ukajiepusha na aina ya watu wa namna hii ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo lazima uchague mbegu, maanake mimi naziita mbegu. Maanake usipoziita mbegu, ukipokea mbegu yoyote ukasema ni mbegu bila kuchagua, hata mkulima lazima achague mbegu. Hawezi kwenda kupanda kila mbegu, hawezi kupanda kila mbegu, lazima achague mbegu zilizo njema. Mimi nimekulia shamba, nimekulia kijijini, ninajua hata kupanda, najua kitu. Basi ukiona mbegu ina kovu ya aina yoyote kuipanda. Ukiona mbegu ina tobo la mdudu ameingia mle ndani, sio rahisi kuipanda. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kuchagua watu ambao ni mbegu nzuri. Kwa hiyo katika maisha kuna milima na mabonde. Milima na mabonde maana yake hawa watu wenye wivu ni watu wanaoweza kukuchosha kwa sababu ya kuona wewe umefanikiwa au umefika kwenye hatua fulani, wakakwambia hii hamna, tulitakiwa sisi ndio tufanye. Na nimeona hata makanisani mtu akiimba anasema wimbo gani huwa anaimba? Mimi wimbo wangu ndio mzuri bwana. Wana wivu, wana wivu, wana wivu. Ukihubiri anasema anahubiri nini? Kwa mfano kama jana nilikuwa sipo, najua kuna wengine waliona huyu mtoto sana tuhubiri bwana, si angekuwepo mwenyewe baba. Yani wanaonekana kama wameboreka, lakini ni vizuri ukapokea kile ambacho kilikuwa kinatolewa kwenye ujumbe. Baada ya kumwangalia mtu ungesikiliza ujumbe. Aina ya tatu ya watu, Hawa ni watu ambao ni wajuaji, hawako tayari kuambiwa chochote. Ngoja tusome aina ya mbegu iliyodondoka. Anasema nyingine zikaanguka penye miiba. Zilianguka penye miiba. Hizi mbegu zilianguka penye miiba, zikaota, zikasongwa na dunia. Ni wajuaji. Hawa watu wajuaji hawako tayari kuambiwa au kuelekezwa kitu chochote. Wao wamesongwa na mambo mengi ya dunia na wanajua kila kitu. Kulingana na wao wanavyojiona, wanajua kila kitu, na wajuaji ni bora, wanajiona ni bora na wanajua njia bora ya kufanya kila kitu. Kwa hawahitaji kushauriwa, hawahitaji kuwa karibu na watu ambao wamesonga mbele au wamefanikiwa. Wao wanajua kila kitu, kwa hiyo wamesongwa na miiba. Si kwamba watu hawa hawahitajiki katika maisha ya mtu binafsi pekee, bali hata katika mazingira ya kazi. Mtu yeyote ni mjuaji, ni mtu mbaya mno. Kwenye mazingira yoyote ya kazi anajua. Kwa mfano tuna watangazaji hapa, wengine wanasema sisi ni watangazaji, tumesomea bwana, tunajua, lakini akiingia hajui chochote anachokijua. Ni bora useme mimi sijui ili uweze kujifunza zaidi, ujiendeleze zaidi kuliko kusema mimi najua. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu hawa hawahitajiki katika mazingira yoyote, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, na usimweke mtu ambaye ni mjuaji, anaweza akakuharibia soko la biashara yako. Katika maisha upo usemi unaosema wapishi wengi huharibu mchuzi. Huyu mwingine ataongeza chumvi, mwingine ataweka pilipili. Nilikuwa nasikia misemo ya Kihindi. Ukiajiriwa kwa Muhindi, mama anataka pilipili mbili, baba akija weka 4. Kwa hiyo wewe unaongeza pilipili, unaongeza pilipili, mchuzi unashindikana kulika, lakini wao wanaona sawa tu. Maana yake kila mtu anashindana kuweka pilipili. Wapishi wengi wanaharibu mchuzi. Na kwa mfano kuna watu wanafanya kazi zao za mikono. Hutakiwi mtu akuingilie wakati unafanya, aanze kukuelekeza wakati unafanya. Wewe unajua hivyo hivyo, utafanya hivyo hivyo kulingana na kile unachokifahamu. Hivyo basi, kwa kuwa wewe ni mjuaji, unajifanya unajua kila kitu, wewe hauwezi kuwa tayari au kupokea maelekezo kutoka kwa mtu mwingine. Ni vema watu wa namna ile ambao ni wajuaji, hawataki kuelekezwa, ukawaepuka, wasije wakakukwamisha kwenye malengo yako. Na tunao wengi kwenye familia. Unaweza ukakuta mama ni mjuaji kuliko baba, kuna mtoto ndani ya familia ni mjuaji na ndiye anayeongoza familia, yeye ndiye msemaji wa familia. Yaani kila kitu anajua, kila kitu. Nilikuwa na mume mwenzangu anayeoa mdogo wake na mke wangu. Yaani akiingia nyumbani kwako, baada ya kukaa kukusikiliza, ataanza kukusimulia mambo ya Marekani. Hata internet hana, lakini atakwambia mambo ya Marekani, mambo ya Brazili, mlima sijui wa wapi, atakwambia msitu wa Amazoni, madudu yaliyoko kule. Sasa unamwangalia, unamwangalia, unasema huyu mtu ni shida. Na hata ukija kuangalia maisha yake mpaka amestaafu, amefanikiwa kujenga nyumba, lakini unaona kabisa amechoka, amechoka, amechoka kwa sababu ya ujuaji. Na watu wajuaji wengi huwa wanawakwepa, kwa sababu ukishakuwa mjuaji watu wengi watakukwepa, watakukwepa. Sio kila kitu unajua. Nilishawahi kufundisha msemo wa Socrates ambaye alikuwa mwana falsafa wa mambo ya uandishi na mambo mbalimbali ya kisayansi. Akasema jambo moja mimi ninalolijua ni kutokujua kila kitu au sijui kitu. Ndio kitu alichokuwa anakijua. Kwa hiyo watu wa Mungu tunahitaji kuwa waangalifu sana, tusio wajuaji. Kwa mfano kuna watu ambao wamesema, mimi najua hata pepo naweza nikatoa. Akisimama pale, baada ya kusema habari za Mungu, anaanza kujisema yeye, mimi niliombewa gonjwa, mimi nilifanya hivi, watu wakawa wananipenda, yani ni kijiji chote wakaniona kama mimi kwa kweli amekuja malaika. Jamani, Hivi hayo maneno ni ya kusema kweli? Kwa sababu Biblia hujaandika wewe, maneno ya Mungu sio ya kwako, hata hizo nguvu za Roho Mtakatifu sio za kwako. Ujuaji ni kitu kibaya sana sana. Na ukioa mwanamke mwenye ujuaji, na kuambia atakuuliza kila siku. Kuna watu ambao ni wajuaji, lazima tutawaepuka. Ukiona mtu anajua kila kitu, muepuke, jifanye kama umuoni, nyamaza kimya, maana yake anajua. Kuna watu ambao wana kiburi. Hawa watu wenye kiburi ni watu hatari sana. Ni wapole, ni wakimya, lakini ni watu wa hatari sana. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye kiburi amejaa majivuno, anajiona yeye, hataki kuguswa, na watu hawa wako kwenye jamii inayotuzunguka. Ana kiburi tu. Watu wenye kiburi hawawezi kuambilika na wala hawawezi kushaurika. Kwa mfano, ukamuoa mwanamke mwenye kiburi, hashauriki, haambiliki. Na hii inaanza toka udogoni. Ukikaa na mtoto ambaye ni atakuwa na tabia ya kiburi, unapomtuma kitu hafanyi kwa wakati ule, na unapomwambia kitu anakiacha kile ulichomwambia, anafanya kile kingine anachotaka yeye kukifanya. Na anaweza akafanya makusudi kwa sababu ni roho inayomwambata au inayomwandama. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi sio rahisi kushaurika, sio rahisi kuambilika au kuambiwa chochote. Na watu hao wanajiona wao ni bora au wanafikiria wao ni bora kuliko watu wengine wanaoweza kukuzunguka. Kwa hiyo uwe makini sana unapochagua marafiki, uwe makini sana unapochagua wafanyakazi wa kufanya kazi nao. Na unaweza ukamwona eti ni mpole amenyamaza, lakini ndani amejaa sumu ya kiburi. Unapofanya kazi na mtu mwenye kiburi ni vigumu sana kukaa naye, na pamoja na mkapanga jambo au mwanamke mkapanga jambo, kwa sababu ana kiburi, na unapomwambia yeye anataka atekeleze kile cha kwake au atimize kile cha kwake, na majukumu mengine ambayo unaweza kumpangia anaweza yasitekelezwe. Mimi huwa naona unaweza ukaacha shughuli fulani kwamba fanya hiki fanya hiki, na ukarudi kitu hicho hakijafanyika. Unajua kabisa ni tabia ya kiburi. Kwa hiyo ni muhimu kuwaepuka watu wenye kiburi katika jamii tulionayo. Na kuna watu wenye visingizio, kazi yao ni kulalamika lalamika. Watu hawa wenye visingizio kazi yao ni kulalamika lalamika, wanalalamika sana. Hawa ni watu wa aina hii na hawaishiwi sababu za kulalamika au visingizio. Unamwachia mtu jukumu, anaanza kukuambia unajua umeme ulikatika, unajua mafuta yaliisha, unajua gesi iliisha, unajua hiki, unajua nilichelewa, unajua. Kwa mfano kama sisi tunakaa Dar es Salaam kule, basi zilikuwa zimejaa, ilibidi nikae kituoni, wakati sio kweli. Kwa hiyo hawaishiwi visingizio, na kazi yao ni kulaumu kila kitu na kila mtu anamlaumu kwa sababu ya makosa yao na tabia zao. Manake ni watu ambao wamejaa visingizio na ni watu wanaolalamika. Watu wa aina hii hawakubali kupokea majukumu, bali wanyoshia wengine vidole baada ya kuona labda jambo fulani limekwama. Sasa ni fulani, ni fulani. Hapa tulikuwa na jenga darasa. Sasa ukimuuliza nani alikuwa anasimamia jenga darasa, atakwambia nilimwachia fulani, atakwambia nilifanya hivi, alifanya hivi. Ni watu ambao hawakosi sababu. Mungu atusaidie. Tuna jamii ya watu ambao wameharibika, na inawezekana malezi na hata wazazi lazima tuanze kuwafunda watoto wetu toka huku nyuma tu, tusiwalee kwenye misingi ya watu wa kuepukwa, tuwalee kwenye misingi ya watu ambao wanaweza kachangamana na watu wengine kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Watu hawa hawezi kukubali kupokea majukumu na wako tayari kuwanyoshea vidole wengine, na pia wako tayari kuwajibika kutokana na makosa yao walioyafanya. Utaona mtu anaruka kimanga. Ninaona sana mambo mengi na watu wengi wanalaumu, Bwana huyu jamaa anatupeleka peleka tu bwana. Mwemezi anatupeleka peleka. Yaani kazi yake ni kutuamrisha tu. Rais akisema jambo, huyu jamaa bwana ametuchosha kabisa. Jamani, usiwe na visingizio, wajibika kwenye majukumu yako, kwenye nafasi yako. Nchi zote zilizoendelea kuna watu wanaolala. Mimi nilikuwa nawasiliana na mtu mmoja Japani. Japani saa 8 za huku kule ni saa 1 za usiku. Usiku kucha wao wanafanya kazi. Lakini utakuta Mswahili yeye analala saa 2, anaamuka saa 2. Analala saa 2, anaamuka saa 2. Wenzetu wao walali, wanafanya kazi masaa yote, kwa sababu muda wa kulala kwao ni masaa 4 kama amepumzika. Na hayo masaa 8 ana kompyuta hapo hapo kitandani na analala kidogo, anaamka anafanya kazi. Kwa ni rahisi kuwajibika badala ya kujenga visingizio au kuwanyoshia wengine. Maanake kunapotokea tatizo usikubali kuwalaumu watu wengine au ukawalalamikia watu wengine kwa makosa yako. Lazima uweze kutenga muda maalum wa kulala, muda maalum wa kufanya kazi. Uwe na muda wa siesta. Kwa mfano umemaliza kula mchana, uwe na muda wa kupumzika kama dakika 15. Zile dakika 15 au dakika 30 au dakika saa moja linaweza likakutengenezea masaa mengine ya usiku kufanya kazi zingine. So utasema saa usiku nitafanya kazi gani? Na unaweza ukapanga malengo yako ukiwa umelala pale kitandani, unabuni, unapanga na unajua kesho nitafanya nini, kesho nitaamka nitaenda wapi, kesho nitakutana na nani. Hata kama una kompyuta, hata kama una, lakini unaweza ukawa na daftari usiku unapoamka ukaandika vitu ambavyo umeviona kwenye ulimwengu wa roho. Wakati umelala pale kitandani unachakata mawazo yako yale ambayo utakwenda kuyafanya. Kwa unakuta watu wa jinsi hii wenye visingizio sio rahisi wakawa na uwezo wa kuchakata mawazo mapya. Kazi yao ni kulaumu kwa sababu ya makosa mengine. Mara nyingi watu hawa huweza kusingizia watu au kusingizia kitu au kusingizia mtu mwingine. Kila kosa wanalolifanya wao ni rahisi kulisukuma kwa mtu mwingine. Tumeona watu wamefukuzwa kwenye ndoa, watu wengi wameachwa kwenye mahusiano kwa sababu ya kosa la mtu mwingine. Huyo huyo aliyekosea yeye anasukumia wengine, na wakati mwingine mnaweza mkaadhibiwa wote. Kwa hiyo lazima uwaondoe kwenye maisha yako watu wa jinsi hii wanaosingizia, wenye visingizio vingi, wanaolalamika. Yaani wao kazi yao ni walalamikaji wenye visingizio. Waondoe kwenye maisha yako. Unamuuliza mbona hujafungua duka, anaanza kukuambia unajua nilienda kanisani, unajua nilikuwa hivi, unajua nilikuwa hivi. Kwa uwe makini sana kuweza kuwaondoa. Waondoe kwenye biashara yako. Ukiona mfanyakazi hakosi sababu, ni bora akupishe au wapishe wengine ambao wanahitaji kazi. Na sisi tunao wengi ambao wana visingizio. Mara leo mke wangu anaumwa, mara leo sijui mara leo. Kwa hiyo unakuta kila siku yeye ni mtu wa shida fulani, ana matatizo yametokea. Kwa hiyo sio rahisi kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo waondoe kwenye biashara yako, waondoe kwenye kazi yako, waondoe kwenye maisha yako, waondoe kwenye ofisi yako, ili uweze kuishi kwa amani na uweze kupata mafanikio, kwa sababu hao watu ni watu hatari sana kwenye maisha yetu. Kuna wale ambao wana mawazo hasi, yani kazi yao ni wapinzani, ni kupinga, kupinga, kupinga. Wana mawazo, wanaitwa wenye negative attitude, yani ni mfumo wa maisha yao, wana tabia za kupinga kila kitu, ni wapinzani. Samahani kama wewe ni mpinzani wa chama cha Chadema au CUF au usinikoti vibaya. Mimi nazungumzia watu wa kuepukwa, sizungumzii upinzani wa kisiasa. Siko huko. Watu wenye mawazo hasi au wapinzani. Mtu mwenye mawazo hasi anaweza akakausha nguvu zako za kimwili, akakausha nguvu zako za mawazo chanya, akakufanya wewe uporomoke kwenye yale ambayo ulikuwa unayaendea. Maana yake unashushwa moyo, Kwa sababu ni kazi yako kupingwa, kupinga. Kuna msemo unasema matofali ya barafu hayajengi nyumba, jua likiwaka yanayeyuka. Na ndivyo watu walivyo wenye mawazo hasi, ni wanatengeneza matofali ya barafu, lakini jua linapowaka wao wanayeyuka na wanaonekana kama walikuwa hawapo, kumbe walikuwepo. Hawa watu wanaweza wakapuuza kila wazo jema ulilonalo wewe, wanalipuuza. Watatafuta njia ya kukuonyesha njia ya kwao au jinsi ambavyo utakavyoshindwa katika wazo lako. Yaani wao ni kupindisha wazo lako chanya, kulifanya kuwa wazo hasi, ili waonyeshe kwamba hapo ungeshindwa au usingefanikiwa. Kwa hiyo wanaanza kukurudisha kwenye kushindwa baada ya kukuonyesha njia ya kushinda. Hivyo ni vema ukachukua hatua mapema ya kuweza kuwaepuka watu wa namna hiyo. Waepuke kabisa, mwana wa Mungu, waepuke watu ambao wana mawazo hasi. Mbona fulani alikuwa hapa bwana, alishindwa, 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 na wewe unataka kujaribu? Tumeona wangapi bwana. Sema kama wewe uliweza au fulani aliweza, kwa nini mimi nishindwe? Na uwe na msemo unasema inawezekana, hata kama wao wana mawazo hasi ya kukuambia haiwezekani. Na tunaweza tukawaona watu ambao wana mawazo tofauti. Wanaitwa waongo, watu waongo. Hawa watu waongo, ili kufanikiwa katika maisha unahitaji kuwa na watu ambao wanaaminika na wanategemeka. Yaani ni watu wa kweli ambao wanaaminika katika kila wanachokisema. Mtu muongo anaweza akawa anakuambia kitu, kumbe moyoni hakipo. Unakuta watu hao tunao katika jamii, na anaweza akawa anakuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Nilikuwa na msemo fulani wanausema hapa zamani, wanasema baba tuko pamoja, na wauliza tuko pamoja wapi? Leo hawapo waliokuwa wanasema tuko pamoja. Umeona watu waongo wako wengi. Walikuja hapo wakiwa wagonjwa wakapona, wanaanza kukuambia baba tuko pamoja. Ninawauliza tuko pamoja wapi? Mbona mkishamaliza mnakimbia mnaenda majumbani mwenu? Na hakuna mtu anayenitumia hata message ya kunisalimia. Na hakuna mtu anayeniuliza baba umekula, umekula, baba umekunywa hata maji. Hayupo. Lakini tuko pamoja ni wazo la uongo sana. Tuko pamoja. Unapokuwa na watu waongo ni vigumu sana kufanikiwa, kwani utaamini yale wanayo yasema kama ni kweli, kumbe sio kweli. Na unaweza ukapokea taarifa kutoka kwao, kumbe hazina ukweli wowote. Na ndio maana unatakiwa kuwa mbali sana na watu waongo. Mtu muongo yeye kazi yake ni kuwa karibu na wewe. Baba, yani nataka nikwambie jambo fulani. Chunga sana, chunga. Yani kuna watu hapa wako hivi na hivi na hivi. Unajua kabisa huyu anataka kukuondoa kwenye malengo yako, maana ni muongo. Na mimi huwa sina haraka. Mtu anaweza akasema uongo wake, alafu namwangalia naitikia, nasema okay, nitafanyia kazi hilo, nitafanyia kazi. Kumbe nimeisha mpuuza huyo mtu kwa sababu najua ni muongo. Na waongo huwa hawaangalii wakati wanakuambia, hakuangalii usoni. Huwa anaongea huko amegeuza uso, unajua kabisa huyu ni muongo. Lazima ufikiri unafanya kazi na mtu wa aina fulani. Niliwahi kuajiri hapa wafanyakazi, lakini mpendwa ndugu, ukiajiri mhasibu muongo ataiba pesa au ataanza kuhonga, kama ni mwanamke au mwanaume. Anaweza akapoteza taarifa kisha akakudanganya kuwa hajafanya hivyo. Tulikuwa na mikataba ya watu tulikuwa tunawadai humu, lakini baadaye tulipoanza kudai wakatuambia leteni ile mikataba, kumbe walishatumia watu walioko hapa. Wamewapa labda 10,000, mtu anaiba mkataba unadai milioni 2, milioni 1.
Anakuambia leta basi ule mkataba ili tukakushughulikie. Kumbe wanajua walichokifanya. Maana tunapokuwa na watu waongo wanakwamisha. Nini ambacho kinaweza kikatokea ukiajiri mtu muongo? Fanyakazi muongo, mke muongo, maana yake hata wanawake nao wako waongo. Utapata hasara, lazima utapata hasara. Hivyo basi jitahidi kujiweka katikati ya watu, kujiweka katikati ya watu wa kweli, usijiweke katikati ya watu waongo. Na unapoajiri mtu mpime kwanza, au unapompenda hata mtu mpime kwanza, ni muongo. Kama ni muongo, epukana naye haraka, maana yake anaweza akakuingiza kwenye hatari. Kuna watu ambao ni wambea. Watu wa Mbeya, sio Mbeya ile ya mkoa wa Mbeya, wa Mbeya. Mbeya ile inaitwa Mbeya, hii ni Mbeya. Wambea. Wambea ni aina ya watu ambao wapo kila mahali. Wanaweza akawa ofisini, shoga nikwambie, tekela nikwambie, anakwambia hili. Kesho akakwambia hivi, nyumbani wapo, shuleni wapo, kazini wapo. Watu wa Mbeya hawawezi kutofautisha uzushi na uvumi na ukweli. Wao kazi yao ni kuvumisha. Wanasema jambo ambalo hawana uhakika nalo. Watu wa Mbeya husambaza taarifa za uongo kutoka kwa mtu mmoja hadi kwenda kwa mtu mwingine. Ni kama simu ya upepo. Wao kazi yao ni kutransmit, wanapeleka. Sisi hapa tunavyopeleka mawimbi hapa mnavyonisikiliza, kuna kitu kinaitwa linki. Kwa hiyo linki inasukuma mnarani, kuna linki nyingine. Exciter iko huko inapokea. Kwa hiyo unapoongea kuna kitu kinasukuma, kingine kinapokea. Kwa hiyo mtu ambaye ni mbea kazi yake ni kusambaza mawimbi ambayo hajatengenezwa na yeye, huyo anayeyasukuma. Yeye kazi yake ni kufanya kazi. Kwa ufupi, mtu anayekuambia taarifa za mtu mwingine atasambaza na taarifa za kwako. Ndiye yeye huyo huyo atawaambia na wengine taarifa za kwako. Lazima uwe makini sana ukiona mtu anakuambia, shoga nikwambie, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, ujue na wewe anakusemaga. Anakusema kabisa, anakusema. Tunajua wambea wapo makanisani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini kutopokea taarifa kutoka kwa mtu mbea. Wambea hutengeneza mazingira mabaya ya kazi yenye chuki na husababisha magomvi kwenye jamii yoyote, iwe kanisani, iwe shuleni, iwe kazini, iwe kwenye sehemu za mikusanyiko. Hivyo ni vema kuondoa watu hawa katika maisha yako ya biashara, ofisini na hata kazini kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa tuangalie mbegu njema. Ni Bwana Yesu hapa kwenye huu mstari, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Na tunaona Yesu hapa anaanza kuchanganua aina za mbegu, ni aina gani za mbegu na kwa nini zile mbegu zilianguka na kwa nini mbegu hizi zilizaa, akawa anachanganua. Sasa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaone kwenye maisha yetu yanayoweza kutuzalia matunda. Hapa nilikuwa nazungumzia watu ambao wanatakiwa waepuke. Sasa wewe mwenyewe chagua mbegu ambayo unaweza ukaipanda ikakuzalia matunda. Nataka nikukumbushe usemi unaosema ukikaa na waridi pia utanukia. Kuna ua linaitwa waridi, rose flower. Ni ua linatoa harufu nzuri. Kwetu kuna maua kwetu, yani ikifika saa za jioni linaachilia harufu nzuri ya waridi, linatoa harufu nzuri ya manukato.
Lina vimaua vizuri. Acha rozi hizi ambazo mnaziona zile nyekundu. Kuna mfano wa wale wakina mama wanaopaka nini ina. Ni mti kama mti wa ina, lakini unakuwa na vimaua vidogo vidogo vidogo. Ikifika saa za jioni inaanza kutoa harufu ya waridi, unatoa manukato. Sasa ukikaa na waridi lazima utanukia harufu njema. Hivyo ukikaa na watu wabaya pia watakuwa na athari mbaya kwenye maisha yako. Ukimbeba mtu kama Mwemezi, pengine na kilo 200 na kamoyo kako ni kadogo, sikatapasuka tu. Kwa hiyo ni vizuri usamee na usahau na usikumbuke yale uliyotendewa. Sasa nimemsamehe, lakini hiyo lakini iondoe, kwa sababu inaweza ikakusababisha moyo wako ukapasuka au ukatoboka ukawa na vidonda. Kwa nini umsamehe aliyekukosea? Kwa nini? Kwa nini umsamehe aliyekukosea? Ni muhimu. Biblia inatuambia tusamehe. Nafikiri ni sala ya Bwana Yesu hapa. Anasema utusamehe sisi wakosefu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kusamehe ni muhimu sana. Ni muhimu sana. 12 6 7 6 12 mstari. Anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu. Kwa hiyo kusamehe kunaleta kusamehewa pia. Usiposamehe sio rahisi ukasamehewa. Na Yesu alitafsiri kwamba asiyesamehe hawezi kusamehewa, anayesamehe husamehewa zaidi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye sasa lingine, ili wewe uweze kurelax katika kile unachokifanya, kupata utulivu, kufurahia maisha. Unajua kwenye maisha lazima kuwepo na nyakati za kujiburudisha, nyakati za kula, nyakati za kupumzika, nyakati za kuongea na marafiki, kuchati. Lazima ujizoeze katika mazingira yote. Kwa kuna mambo ya kupumzika na kuburudika. Ni vyema ukafahamu kuwa kesho yako inategemea afya njema ya kimwili na akili pia. Kama wewe unafanya kazi, kwa mfano hata mimi, hata kama mimi nafanya kazi nasafiri sana, lakini nina muda wa kupumzika, nina muda wa kuburudika. Wakula ninachokitaka, wakunywa ninachokitaka, hata kama sili wakati wote. Toka chakula nilichokula jana saa 7 mpaka leo sijala tena. Fikiria sasa wewe umeshakula mara ngapi? Toka jana ile saa 7 umekula mara ngapi? Na pengine nikala tena jioni. Hivyo hivyo. Kwa nina maisha yangu ambayo mimi nimechagua. Wewe huwezi kuyaishi kwa sababu mawazo yako ni ya kula. Mimi mawazo yangu sio ya kula. Na kula sio kunako nifanya mimi niishi. Ninakula kwa sehemu, ninapumzika kwa sehemu, naburudika kwa sehemu. Kwa hiyo lazima na kiasi katika mambo yote ninayofanya. Nikila sana naanza kunenepa. Na unene ni mbaya pia. Nikinenepa hapa hata kutembea naanza kupumua na kucheua. Hivyo ni vema ukatenga muda wa kutosha kwa ajili ya kupumzika na kuburudika au kuburudisha akili yako, mwili wako. Kwa kufanya hivi, mwili wako na akili yako vinaweza vikajijenga na kujisafisha kwa ajili ya kuanza kesho nzuri yenye tija na furaha kwenye maisha. Tekla, wewe unapumzikaga? Unaburudikaga? Maana wewe saa zote mimi nina kazi, saa zote una kazi. Burudika, pata ka muda. Unatoka pale unaenda unakunywa hata kasodo na refresh. Unanunua mshikaki, unakula, unatafuna kamshikaki. Ni maisha, unajenga kesho yako njema ukiwa na mwili wenye afya njema na akili njema. Watu hawana muda huo. Ni busy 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 like a bee. Sijui kama mnanielewa, unakuwa busy kama nyuki. Nyuki wako vibaya sana, wanakimbiza kimbizana na maisha. Akikutana wewe anakupitia, anakupiga mshale, anakimbia. Kwa unaona maisha yetu hayasiwe. Kwa lazima uweze kubadilisha maisha yako. Ukubali kubadilisha maisha yako. Hizi tabia zinaweza zikabadilisha maisha yako ya kuletea kesho njema. Na mwisho, unachotakiwa kukifanya mwana wa Mungu, Kusahau mambo yaliyopita. Ukisahau mambo yaliyopita, kwa mfano kuna watu ambao wamepitia kwenye hardship, kwenye magumu. Kuna watu ambao wamepitia kwenye changamoto. Kuna watu ambao wamepitia kwenye discouragement, yani kukatishwa tamaa, kukataliwa, kuachwa, kubezwa, kudhalilishwa. Kwa hiyo usiyaishi hayo. Nafikiri kitabu cha Isaya kinasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari mambo ya kale. Kwa hiyo usiende kwenye mambo yaliyopita na wakati, wala usitafakari maisha yako ya nyuma. Ni kweli tuna haki ya kuweza kukumbuka tulikotoka, lakini yasichukue sehemu ya wazo au sehemu ya mawazo juu ya yale maumivu uliyoyapitia. Watu wengi wanaishia, mimi unajua niliachwaga na mke, niliachwaga na mume. Anaishi hapo hapo, haowi tena kwa sababu aliachwa na mke, haolewi tena kwa sababu aliachwa na mume, alitendewa vibaya, kwa hiyo alifanywa hivi. Kwa usahau, sahau yaliyopita, mwana wa Mungu, sahau yaliyopita, si ndwele tugange yajayo. Ndio methali ya Kiswahili nasema, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Kwa hiyo unapanga nini kwa ajili ya kesho? Kwa hiyo kesho ni njema ukipanga ya kesho na ukaanza kuiona kesho. Ni vema ukajifunza kutoruhusu mambo ya zamani au zamani yako kukushikilia kusonga mbele kuelekea kwenye kesho yako nyingine yenye mafanikio. Kwa hiyo usiishi kwenye kesho. Uliuziwa nyumba ndio na kwa mnada, au ulifilisiwa, au ulifilisika, au uliachwa, au ulikataliwa, au ulibezwa, au ulitendewa vibaya kinyume. Usiyawaze hayo yakashikilia kesho, maana mfumo wa kesho ni mwingine unaozaa kesho nyingine njema. Wana wa Mungu, kama mnataka kuiona kesho yenye mafanikio, lazima usahau mambo yaliyopita. Mimi ningekumbuka nilikopitia, nilivyokuwa napigwa na sahani wakati naosha sahani, wanasema sahani hiyo mbovu, hujaiosha puu, unapigwa na sahani. Leo mimi ndio nawapelekea mchele wanakula. Hawa waliokuwa wananitukana, kaone macho, kaone kajinga, Sasa hivi ni mtu bora zaidi, na nilikuwa zamani naonekana kaovyo, kadogo akakui. Unaona? Kwa mtu anaweza akawa anakuangalia katika sura ya kimaumbile ya kibinadamu, lakini hajui kesho Mungu amekuandalia nini. Hajui kesho wewe utakuja kumpelekea nguo huyo avae. Hajui kesho utamnunulia sukari anywe. Huyo mtu aliyekuwa anakubeza. Kwa usitembee kwenye ile kesho. Unamsamehe, unamuona ni akili yake tu alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu hajui kilichoko nyuma ya pazia. Unajua Mungu ameficha maisha ya mtu kwenye hatima. Wewe maisha yako ya kesho ni tofauti na jinsi watu wanavyokuona. Maisha yako ya kesho, mimi huwa namwambia hata mke wangu, mama, tusaidie watu. Tusaidie watu. Hatuwezi kujua wangapi watakuja kusaidia watoto wetu au watakuja kusaidia wajukuu zetu. Hamna mambo ya kusaidia watu hawatakukumbuka. Sio lazima wanikumbuke. Kwani waliojenga Tanzania hapa leo wapo, tunawakumbuka. Lakini huwezi kujua walipoisaidia Tanzania mpaka ikafika hapa ilipo, ni mambo mangapi ambayo wanafanyiwa wale watoto wao. Ndio maana kuna kitu kinaitwa legacy kwa lugha ya Kiingereza. Legacy ni kutengeneza maisha yako ambayo yatakuwa yanazungumza, maisha yako ambayo yatakuwa yanasema. Kwa hiyo legacy ni muhimu sana kuandika legacy ambayo kesho itakuwa inasema alikuwepo Mwemezi, alifanya 1 2 3. Mtoto wa Mwemezi akipita hapa wanasema huyu ni mtoto baba yake alianzisha hiki, na heshima itaendelea kuwepo na wajukuu wa Mwemezi. Unaona, kwa lazima utengeneze kesho yako njema ambayo itakumbukwa, ambayo itakuwa inasema hata kama nitakuwa sipo duniani. Kwa sahau mambo yaliyopita, itengeneze kesho yako yenye mafanikio. Kumbuka kuwa huwezi kubadilisha jana yako na juzi, hivyo vitu vilivyopita, lakini unaweza kuibadilisha kesho yako na kesho kutwa yako. Fanya yale yanayowezekana kubadilisha kesho yako, usiendelee kubaki na ya jana na juzi. Kamwe usiruhusu kurudishwa nyuma katika mambo ya kale yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usiangalie ulikopitia, watu walivyokubeza, watu walivyokukatisha tamaa, watu walivyokusema, watu walivyokuchosha. Unajua mtu mwingine akiolewa, labda mwanaume akaja akamkimbia akamwacha, anasema mimi kuolewa sitaki, Nitaishi hivi hivi. Mwanaume bwana, huwa makatili. Anasahau kwamba na yeye ni mkatili kwa aina fulani. Kwa hiyo ni vizuri usitembee na jana yako, juzi yako, kale yako. Tembea na jana yako, kesho yako. Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu, somo hili likusaidie mbegu, kuchagua mbegu ambayo itakuzalia matunda. Nafikiri mimi nimezungumza kinabii zaidi kwa mfumo wa mafumbo, lakini umenielewa, na ukifata hivi nilivyofundisha inaweza ikakujenga zaidi kwa ajili ya kesho yako iliyo njema. Mungu akubariki sana.